Lakini jambo la pili, Mungu aliye hai ni sifa ya Mungu inayombainisha. Mungu aliye hai ni sifa ya Mungu inayombainisha kwamba yeye peke yake ndiye Mungu anayestahili kuabudiwa na kuhofiwa. Nitarudia tena. Tunaposema Mungu aliye hai, hii ni sifa ya Mungu. Ni sifa ya Mungu, amen, inayombainisha kwamba yeye peke yake ndiye Mungu anayestahili kuabudiwa na kuhofiwa. Tukisema Mungu aliye hai, Mungu tunayemtumikia ni Mungu aliye hai. Maana yake huyo Mungu, ile neno Mungu aliye hai, hiyo sifa inambainisha huyu Mungu kwamba anastahili yeye kuabudiwa, anastahili yeye kusifiwa. Tuko pamoja? Tuanzie kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 5 mistari 26 hadi 33. Biblia inasema, maana katika wote wenye mwili ni nani aliyesikia sauti ya Mungu aliye hai akisema toka kati ya moto kama vile sisi asife? Kipindi hiki ni kipindi ambacho labda niseme kidogo background ya haya maneno. Amen. Kipindi hiki kwenye kitabu cha Kutoka ilifika mahali Mungu akamwambia Musa, njoo mlimani wewe na Haruni na nani? Nadabu au Nadibu, sijui Nadabu. Amen. Alafu mje na wazee 70 kwenye mlima. Amen. Lakini hao wazee 70 na Haruni na Nadabu wasikaribie kwenye mlima, ila wewe panda wewe peke yako kwenye nini? Kwenye mlima. Au wengine wakae mahali fulani wasiingie kwenye mlima. Amen. Mimi nitashuka kwenye mlima, nitakutana na wewe hapo kwenye mlima. Sasa Mungu aliposhuka kwenye ule mlima kukawa na wingu. Musa akaingia kwenye ile wingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hao waliokuwa hapa chini waliona ule mlima ni kama una moto. Amen. Wakaisikia sauti ya Mungu, lakini waliona moto kwenye ule mlima. Musa akaingia kwenye ule mlima, wao walikuwa wanaona ni moto. Bwana asifiwe. Sasa ndio maana hapa Musa anawakumbusha, anasema nyinyi mlisema hivi, anawakumbusha kwa kitabu cha Kumbukumbu walioyasema kule kwenye kitabu cha Kutoka. Anasema, maana katika wote wenye mwili ni nani aliyesikia sauti ya Mungu aliye hai akisema toka kati ya moto, akisema toka kati ya moto kama vile sisi asife? Enenda karibu wewe ukasikie yote atakayosema Bwana Mungu wetu, ukatuambie yote atakayokuambia Bwana Mungu wetu, nasi tutayasikia na kuyatenda. Mungu anawakumbusha walivyomwambia kwenye kitabu cha Kutoka. Musa anawakumbusha walivyomwambia kwenye kitabu cha Kutoka. Nyie mlisema mimi niende, nyie mkasema mtakufa, si ndio? Mimi nikaenda, mkasema wewe kasikiliza afu utakuja utuambie. Haleluya. Bwana asifiwe. Mstari wa 28. Naye Bwana akasikia sauti ya maneno yenu mlioniambia siku ile. Alisikia. Aliposikia Bwana akaniambia hivi, akaniambia, mstari ule wa 28, nimesikia sauti ya maneno ya watu hawa waliokuambia. Wamesema vyema yote walioyasema. Wamesema vizuri kabisa. Amen. Naomba uangalie mstari wa 29. Laiti wangekuwa na moyo kama huu ndani yao siku zote, wa kunicha na kushika amri zangu zote siku zote, wapate kufanikiwa wao na watoto wao milele. Wao walisema Musa, hivi nani ataisikia sauti ya Mungu aliye hai? Amen. Tena kutoka kwenye moto alafu akawa hai kama sisi tulivyo leo. Ni nani huyo? Wewe nenda Bwana ukaseme, ukasikilize atakachokisema uje utuambie, lakini sisi Bwana tuna hofu na huyo Mungu. Amen.
Ndio Mungu anasema, yani wamesema vizuri, kwa sababu laiti wangekuwa na hofu, moyo wa hofu siku zote, wangeishi maisha ya hofu juu yangu siku zote, maanake wangetembea na hofu siku zote, wangekuwa hawajichanganyi changanyi, wangekuwa ni watu wenye hofu ya Mungu siku zote. Laiti wangekuwa hivyo siku zote, wangekuwa na moyo wa uchaji siku zote, wangejaa hofu siku zote. Maanake unajua Mungu aliye hai ni sifa inayomfanya Mungu aogopwe, ahofiwe. Usipomjua Mungu ni Mungu aliye hai, hofu ya Mungu kwako itakuwa uongo. Hofu ya Mungu kwako hutakuwa nayo. Ukimjua Mungu ni Mungu aliye hai, kitakachozaliwa ndani yako ni hofu ya nani? Ya Mungu. Kama hao walivyosema hivi, ni nani aliye na mwili kama sisi hivi ambaye atakutana Mungu aliye hai akasema naye asife? Manake Mungu aliye hai ni sifa inayozalisha hofu ndani ya mtu wa Mungu. Ukiona huna hofu, ukiona huna hofu ya Mungu, ukiona unaishiisha ovyo ovyo bila hofu ya Mungu, wewe hujamjua Mungu unayemtumikia kwamba ni Mungu aliye hai. Yaani unaishiishi tu. Amen. Hii sifa ni sifa ambayo inambainisha Mungu ni Mungu anastahili kuabudiwa na kuhofiwa. Zaburi 18. Sijamaliza hayo maandiko kwa sababu nataka kusema sana sana ni hiko. Zaburi 18 na mstari 46 47. Anasema hivi: Bwana ndiye aliye hai. Bwana ndiye aliye hai, na ahimidiwe mwamba wangu, na atukuzwe Mungu wa wokovu wangu. Amen. Ndiye Mungu anipatie kisasi na kuwatiisha watu chini yangu. Bwana asifiwe. Yalikuwa ni maneno ya kiongozi huyu Daudi. Anasema Bwana ndiye aliye hai. Kwa sababu yuko hai huyo Bwana yani aabudiwe, ahimidiwe, si ndio? Maana ni Bwana aliye hai. Ahimidiwe huyu mwamba wangu, atukuzwe huyu Mungu wa wokovu wangu. Ni Bwana aliye hai. Maisha yako ya kumwabudu Mungu, maisha yako ya kumtukuza Mungu, maisha yako ya kumuinua Mungu siku zote, maisha yako yatabadilika kwa habari ya ibada unapojua ya kwamba sifa ya Mungu aliyekuokoa ni Mungu aliye hai. Itazaliwa ndani yako moyo wa ibada. Utazaliwa ndani yako moyo wa kumwabudu Mungu. Maana Daudi alisema Bwana ndiye aliye hai, ahimidiwe, atukuzwe. Amen. Ahimidiwe, atukuzwe. Ananipatia kisasi juu ya watesi wangu. Ahimidiwe. Ungemjua ya kwamba unayemtumikia ni Mungu aliye hai, usingekuwa na sifa hivi ya ibadani iliyo laini, iliyo dhaifu, iliyo ya kinyonge, kama ungekuwa unamjua Mungu ni Mungu aliye hai. Kila mmoja angekuwa anamrukia na kumchezea Mungu. Kila mmoja angekuwa anamwabudu Mungu kwa kumjua Bwana ni Mungu aliye hai, anayestahili kuabudiwa, anayestahili kuinuliwa. Kwa hiki kitu, sifa ya Mungu wa Mungu aliye ni sifa ambayo pia inachokonoa ibada yako, inahuisha ibada yako. Bwana asifiwe sana. Inatakiwa ihuishe maisha yako ya kumwabudu Mungu. Inatakiwa iamshe moyo wako wa ibada. Inatakiwa iamshe sifa, kisima na bubujiko la ibada na bubujiko la sifa ndani yako unapomjua Mungu ni Mungu aliye hai. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ile ya 4 mstari wa 8 hadi wa 11, Biblia inasema hivi: na hawa wenye uhai wanne, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, akisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja. Na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai, yeye aliye, wanampa utukufu na heshima aliye.
Wanampa ibada aliye, tunaelewana? Ina maana mtumishi wa Mungu, ukimjua Mungu unayemtumikia ni Mungu aliye hai, sifa zetu na ibada zitalingana na hawa jamaa walioko mbinguni. Unasikia ninachokisema? Tukimjua Mungu ni Mungu aliye hai, uimbaji wetu, sifa zetu, heshima yetu, tukuzo yetu, ibada yetu, kumuinua Mungu kwetu kutafanana na hawa ibada. Ndio maana Mungu alisema watakatifu walioko duniani ndio walio, lakini pia akasema Mungu anaketi katika sifa za watoto au sifa za Israeli. Lakini haitawezekana hiyo kama tunasahau huyo Mungu ni Mungu aliye hai. Hawa wenzetu wa mbinguni wanasema hivi. Nirudi tena mstari wa 5. Na hawa wenye uhai wanapompa yeye akatie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele, ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao humsujudia. Huyo aliyeketi kiti cha enzi yuko hai, si ndio? Wanamsujudia. Amen. Yeye aliye, yeye aliye, yeye aliye. Hivi unaiona hiyo siri jamani? Unaiona hiyo siri ya kumwabudu Mungu? Ukisahau ya kwamba unaposujudu husujudu kwa miungu. Tumesema kwanza hii sifa inamtofautisha Mungu na miungu, si ndio? Unasujudu kwa Mungu aliye hai, unamuinua Mungu aliye hai, unamsifu Mungu aliye hai, unamwabudu Mungu aliye hai. Ibada yako haitakuwa ya kawaida, italingana na malaika watakatifu wa mbinguni, maana watakatifu walio duniani ndio walio bora. Mungu atusaidie kweli, Mungu atusaidie tufike mahali ibada yetu ilingane na wale wa malaika wa mbinguni. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ndipo hao wazee 24 waanguka mbele zake yeye aketie juu ya kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele, nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Wewe uliye hai uketie juu ya kiti cha enzi, wastahili wewe kupokea heshima na utukufu, wewe uliye hai, maana vyote hivi vimeumbwa na wewe, na kwa sababu yako wewe vimekuwepo. Wastahili Bwana, wewe uliye hai kupokea heshima na utukufu, kwa kuwa wewe vitu vyote hivi vimeumbwa kwa uweza wako, navyo vimekuwako kwa sababu yako, wastahili. Maana hata mimi mwenyewe nimekuwapo kwa sababu yako, wastahili wewe Bwana kupokea heshima yangu na enzi na adhama, wastahili Bwana, maana mimi nipo kwa sababu wewe upo. Nimekuwa hivi maana wewe unifanya niwe hivi, niko namna hii kwa sababu ni wewe Bwana, wastahili. Unajua hiyo ibada itamgusa Mungu utake usitake, na Mungu atakuja hapo hapo ulipo, atakuhudumia hapo hapo. Kama ni kukuponya atakuponya hapo hapo, kama ni kufungua mlango atakufungulia hapo hapo, kama ni baraka ataiachilia hapo hapo, kwa sababu ya ufahamu wa kiroho ambao unao. Huo ufahamu utageuza maisha yako, yatakufanya wewe wa tofauti, na ibada yako na sifa yako haitakuwa kama ya kawaida, italingana na wale wa malaika wa mbinguni wanaomsifu mchana na usiku, hawapumziki, wanasema mtakatifu, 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 wewe uliyechinjwa. Wanampa ibada. Hautatofautiana na wale wa mbinguni, maana watakatifu walio duniani ndio walio bora, hauwezi kutofautiana wao. Na hapo tutakuwa tunamuona Bwana kila inapoitwa leo kwenye kusanyiko hili, tutakuwa tunamuona Bwana.